Na jina 32, lakini kama unataka kumwomba lazima usimame na jina ngapi? Tatu, ndio utajibiwa for everything. Sasa kuna watu wanasimama na kamguu kamoja, wanafeli kwa mguu ya pili. Kuna watu wanasimama na tumiguu tuwili, wanafeli kwa mguu ya tatu. Kama unataka mbingu ikushughulikie bila kuuliza, bila mahesabu, lazima msingi yako iwe nguzo tatu. Number one, yakuwe baba nawe kuwe mwana, kwa hiyo umeokoka. Number two, akasema na mseme ufalme wake uje. Kwa kando ya Mungu kuwa baba yetu, sifa yake ya pili, yeye ni mfalme au tunaweza kuita rais. Na mfalme atafute watoto. Na nipapatie mfano mzuri, nyewe mtaelewa mfalme hapa mzuri. Wakati Rais Magufuli alipita kwa madaraka Tanzania, kila mikutano alikuwa anafanya, anasema anafanya nini? Magufuli alikuwa na nia nzuri ya taifa, lakini hata ukiwa rais, si rais anatumika, wanaotumika ni wanani? Wafanyakazi. Ndio kila mkutano na watumbua na watumbua. Unaelewa? Rais akikosa wafanyakazi, mfalme akikosa wafanyakazi, hata na nia nzuri hatajenga barabara, hata na nia nzuri hatafanya chochote. Inahitaji kupatikana wafanyakazi, lakini si wafanyakazi tu wa jina, wafanyakazi bora. Sasa Mungu kando ya kuwa baba yetu, yeye ni mfalme, na anapokuwa mfalme kwetu sisi tunatoka kuwa watoto tunageuka kuwa watumishi. Kabla ya kuomba, thibitisha yeye ni baba na wewe ni mwana, kabla hujapeleka hitaji yoyote. Kabla ya kuomba, thibitisha yeye ni mfalme na wewe ni mtumishi. Tuseme, nikupatie mfano. Serikali kuajiri kujenga barabara hapo, na kesho asubuhi manyunyu inapiga, unakosa kwenda kufanya kazi, serikali inakuchapia makofi au serikali inakushughulikia? Mwisho wa mwezi una mshahara au una mshahara? Ehe. Na serikali haijali ikikuajiri na kuajiri. Na tulipookoka tu, tulipozaliwa mara ya pili, kila mtu Mungu akaweka kazi, kipaji ndani yetu, ndio kazi tulipewa. Na hivi vipaji vinakuja hapa. Wenzetu wanaita hii nyumba vizuri kuliko sisi, tunaita kanisa, lakini ukienda hawa wengine hawaite kanisa. Mashahidi wa Yehova wanaita nini? Nyumba ya ufalme. Hii ni kingdom. Na katika nyumba ya ufalme ukiona wote wanaingia ikulu ni wafanyakazi, na wote wanakuja kuingia hapa kanisani ni wafanyakazi katika serikali ya mbinguni. Sasa kwa sababu moja na ingine, watu wanaokoka wanageuka kuwa washirika. Mungu akuokoa watu kusudi wakuwe washirika kanisani? No. Mungu ametuokoa, Biblia, tunatoka kuokolewa kutumikia shetani. Mtu hajawahi kuwa huru. Tunatoka kutumikia shetani kwa kwenda kumtumikia nani? Mungu. Sasa wakati wote haufanye kazi ya Mungu kanisani, mbingu pia naangalia hitaji yako, haishughulikie. Na ukitumikia serikali yote mzuri, serikali ndio inatafuta nyumba wakupatie, serikali ndio inaona mtai ufanane nayo, serikali ndio inaona inahitaji ifanyike hivi, ifanyike hivi, ifanyike hivyo hivyo na mbingu. Kwa kabla ya kuomba, thibitisha yeye ni baba na thibitisha wewe ni mtumishi. Kweli ni mtumishi. Unajua kanisa inaweza kukupa cheo, lakini ona haufanyi kazi, na mbingu hailipe cheo. Biblia inasema mtenda kazi njo ana ujira wake. Mbingu inalipa kazi, mbingu hailipe cheo. Unaona? Sasa Mungu hakukuleta hapa kuwa shabiki. Mungu hakukuleta hapa kuwa mtazamaji. Na wakati wote utakuwa nakuja Come and See Fellowship, hauna chochote unafanya kwa hiyo ufalme, ufalme pia haitakushughulikia kwa chochote.
Na shetani atatumia kila njia na kila mbinu kukuzubaisha usifanye kazi ya Mungu. Unaweza ukuta tu unataka kujiingiza kwa kaya ile, unaingia siku ya kwanza mnagombana mara moja, unasema iko na ugomvi, mnaacha. Lakini ulikuwa unafanya kazi ya Mungu. Si Mungu amekusengenya, si Mungu amekukemea, ni mtu. Sasa pahali wewe na problem na mtu, wewe unageuka problem na nani? Na Mungu. Nitaacha kumtumikia Mungu siku Mungu atanikosea, na hakuna siku Mungu atatukosea. Mfano, hakuna siku atatukosea. Bila sababu mambo yote mabaya, mchungaji anaweza kukosea, mchungaji anaweza kukaripia, kiongozi wa mama anaweza kuongea vibaya juu yako, mtu kiongozi ni watu wale, si Mungu. Wewe hauko mtumishi wa mtu, wewe ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Siku Mungu atanikasirisha, siku Mungu atanifanyia mabaya, ndio mimi taamua kuacha kutumikia Mungu. Sasa tuna watu wengi ndani ya makanisa wana vipaji vyenye vimelala, havifanyi kazi. Ni kama serikali wamekuweka hapa kwa ofisi, wamefungua ofisi yao hapa Mbezi NSSF, si ni vitu ya tai ya serikali, lakini wewe unafungaka ofisi kila siku, unakosesha serikali pesa mingi. Unafikiri mwisho wa mwezi serikali itakushughulikia? Hivyo ndio tuna Wakristo wengi wana vipaji mingi, lakini vimelala, lakini wanataka mbingu ifanye muujiza, mbingu iwabariki, mbingu iwainue. Mungu anasema tuweze. Mungu anasubiri. Mungu anasema ukimtumikia na yeye anafanya nini? Anakimtumikia. Ukienda mbali na yeye anaenda mbali. Ukiacha kumtumikia naye anaacha kabisa. Thibitisha yeye ni baba na wewe ni mtumishi. Haukuja kuweka. Sisi hatutengeneze kanisa ya washirika, tunatengeneza kanisa ya watendaji. Kila mtu ameokoka, amepewa kazi, lakini kwa sababu moja na nyingine, wengine wanaacha kufanya kazi ya Mungu. Kwa wengine kwa sababu ya maisha hawapatikani, wengine kwa sababu ya kazi hawapatikani, wengine masababu mingi mingi mingi. Hiyo masababu yote ukielezea watu watakuelewa, lakini mbingu haitakuelewa. Mbingu haitakuelewa. Yona hakuzini, Yona hakuiba, Yona hakusema, anapewa kazi ende kuhubiri Ninawi, anakataa, na alikuwa na masababu yake. Na mtu yote mwenye ndani iko kanisani apende kufanya kazi ya Mungu, kuna sababu moja mbili tatu nzuri kwa macho ya binadamu yenye anaweza kuelezea watu na kila mtu akamwelewa kabisa kabisa, uhitaji tena kutumika. Lakini ujue ile masababu yote si Mungu amekukosea. Inaweza kuwezekana ni kanisa imekukosea, inaweza kuwezekana ni watu wamekukosea, inaweza kuwezekana ni mchungaji amekosea, inaweza kuwezekana kiongozi wa baba ndio amekosea, inaweza kuwezekana kiongozi wa muziki ndio amekosea, lakini Mungu never. Sasa ukiacha kutumikia Mungu kwa sababu umesengenywa, sasa siku utafungwa vile Dr. Frank amefungwa, siku utapasuliwa kwa ajili ya kazi yako. Nimefungwa mara mbili na ndani ya jela nahubiri, nabatiza watu. Sasa nimewekewa sumu mara tatu kwa chakula. Sasa kwa ajili kama juu ya mimi, wewe mtumikie Mungu na Mungu kile Mungu anasubiri kile wewe utamfanyia, ndio naye atakufanyia. Ukifunga mikono naye anafunga mikono. Ukifungua mikono kwa ajili yake naye anafungua mikono kwa ajili yake. Ukimtumikia naye anakutumikia. Sasa mtakaposimama kuomba, semeni, mjue inahitaji muwe na sifa tatu, na ukiwa na hii sifa tatu ndio chochote utaomba utapewa. Sifa ya kwanza, thibitisha yeye ni baba na wewe ni mwana. Microphone. Sifa ya pili, thibitisha yeye ni mfalme na wewe ni mtumishi. Hata kuna wengine wanaringa kwa kufanya kazi ya Mungu, anaringa mpaka unashangaa sasa atabarikiwaje? Ati sisi sio watumishi wa kanisa, sisi sio watumishi wa watu, sisi ni watumishi wa Mungu. Mimi mahali pote kazi ya Mungu inatokea. Naenda Marekani, nafanya kazi ya Mungu, nalala kwa hoteli kubwa, lakini naenda mpaka vijijini mahali hakuna umeme, najilipia mimi peke nauli, najilipia mimi peke hoteli. Kwa sababu kazi ya Mungu wakati wote situmike, ufalme wa Mungu haiwezi kufanya chochote. Nyote ni Watanzania, si ndio? Kando na mimi hapa, Tumefika mwisho wa mwezi, si ni kweli? Hii ni wiki ya mwisho ya mwezi. Nauliza nyote, serikali ya Tanzania itawalipa mshahara mwisho wa mwezi? Wewe utalipwa mwisho wa mwezi mshahara na serikali ya Tanzania? Serikali ya Tanzania itakulipa? Simfanye maandamano Jumatatu kama hamkulipa. Kwa nini hamwezi kufanya maandamano? Kwa nini msifanye maandamano na mko wa Tanzania? Watanzania wachache wanalipa na Watanzania nyinyi wengine msilipe. Hamweze kulipa kwa sababu serikali ya Tanzania hailipe raia wote wa Tanzania, inalipa raia wa Tanzania wanaotumikia serikali ya nini? Ya Tanzania. Na sote hapa ni raia wa mbinguni, lakini mbingu haitulipe sisi wote. Mbingu inalipa tu wale wameamua kutumikia serikali ya Mungu peke yake. Na wakati wote unakataa, kuna masababu mingi. Kuna mtu aliniambia yeye kwa kutumikia Mungu mpaka aoe, nikamwambia basi hautatumika. Kuna mwingine ameniambia kwa kutumikia Mungu mpaka kwa mambo yake ikuwe sawa, mapate kwa kazi, anambia hautatumika. Mungu anapokuita anataka umtumikie hivyo ulivyo, jinsi ulivyo. Na fea usiwe na fea, mtumikie. Uwe na pesa usiwe na pesa, mtumikiwe. Uwe na maisha ikuwe na mwelekeo usiwe na mwelekeo, umtumikie hivyo hivyo. Nakumbuka nilipotoka jela, mke wangu anajua, nilipotoka jela walibeba vitu yetu yote. Nilitoka na shati moja na suruali moja, na mama moja alinishangaa sana nikiwa na shati moja na suruali moja wiki nzima pale Mombasa, kabla marafiki yangu kunitumia hela. Nilikuwa natafuta naenda kuhubiri. Huyu mama akaniambia inageda Soika, Isabel Soika, Isabel Soika. Dorcas anakumbuka. Mama moja na kanisa pale Mteita. Nikaenda pale kwa ofisi ya lunch meeting. Niko na shati moja, suruali moja, natoka jela, wamebeba vitu yetu yote. Kama utamtumikia Mungu kwa hiyo hali, usitarajie Mungu kutumikia nawe kwa hali huko kwa hali. Never. Naenda mchana, walikaribisha mhubiri mgeni. Sasa uko na nguo moja choka, uko na nini? Haonekani kama mhubiri umetoka jela. Ibada ilikuwa pembe ya ndovu hivi, kuna kanisa ng'ambo kwa gorofa pale, mkanisa mama Mteito. Naingia kwa ibada, wanakaribisha mhubiri na mbwembwe, anahubiri, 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 anahubiri. Mwisho wa hubiri wanasema watumishi wote waingie ofisini. Na mimi nikasema tuacha nende hivyo, kiatu kwa aina aina. Wewe inachoka. Tunaingia kwa ofisi. Sasa wanaheshimiwa wale ndio kwa wanaohubiri. Ukiona kiatu nzuri, shati, suti nzuri, mimi hapa natoka jela, hakuna chochote. Wakaanza ubishi ya maneno ya Mungu, wanaongea maneno ya Mungu. Nikasema hapa si nyamazi. Kwa hii hali tatumikia. Nikaanza kuwafundisha, nikapewa semina na huyu mama akageuka rafiki yangu, nikaufundisha. Huyu mama akakosa adabu, huyu askofu huyu. Hey, akasema hata watu wa aina hii wenyewe wako vizuri, kumbe ni watumishi tu wa Mungu. Nilisikia ubaya. Haufanane mtumishi wa Mungu, lakini vitu uko naongea ni vitu hatujawahi kusikia. Huko unatufundisha vitu kumbe hata mtu akiwa hivi anaweza pia kuwa mtumishi. Kwa sababu shati imechoka, nimefanya nao jela miezi 2, hiyo hiyo shati na hiyo suruali, wamebeba vitu yetu yote. Na kwa sababu nilikubali kumtumikia kwa hiyo style, nikapangiwa semina hapo. Unaelewa? Nilipopangiwa semina hiyo, kesho yake ndio marafiki yangu wananitumia hela kusudi nisikuwe na ubiri na nguo ngapi? Moja. Kama hutamtumikia Mungu jinsi ulivyo na hali ulivyo, mbingu never aweze kutumikia. Sasa mtakaposimama kuomba, mseme Baba yetu, yeye ni Baba na wewe ni mwana. Mseme ufalme wake, yeye ni mfalme na sisi ni watumishi, kila siku kwa hali yote na namna yote. Na Paulo anasema tumtumikie kwa wakati unaofaa na wakati usiofanya nini? Usiofaa. Kwa maisha yetu kuna wakati kabisa unaona haifai.
Kwa sababu unashikwa naye, unashikwa naye, unashikwa, unaona hii wakati haifai. Lakini mbingu inataka tufanye kazi ya Mungu kwa wakati unaofaa na wakati isiyofaa. Ukisubiri mpaka iwe haitakuwaka. Wakati utafanya ndio itakuja. Biblia inasema namba 3, na tusimamia. Na akasema na utusamee makosa yetu jinsi tunasamea waliotukosea. Ana uwezo wa kusamea binadamu dhambi peke yake, jina yake anaitwa nani? Mungu. Unasikiliza? Akiwa baba, sisi tunageuka kuwa nani? Wana. Akiwa mfalme, sisi tunageuka kuwa wanani? Watu. Na Yesu alikuwa na sifa zote. Ndio maana chochote alikuwa anaomba alikuwa anapata. Mbingu alikuwa baba naye mwana. Yesu anasema baba yake anatumika usiku na mchana, na yeye anatumika usiku na nini? Na mchana, kwa hali yote na kwa mazingira yote. Namba 3, akiwa Mungu kwetu, sisi tunakuwa nani? Mungu atafute pesa, Mungu atafute pesa na dhahabu yote ni mali ya Mungu. Lakini Biblia inasema Yohana 4:23-24. Biblia inasema Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa sababu Mungu ni roho. Akiwa Mungu kwetu, sisi tunageuka kuwa waabudiaji. Unasikiliza vizuri? Unafuata vizuri? Ibada ina sehemu tatu. Na sitarajie wale watoto wetu wa kiroho, sitarajie. Ibada ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya ibada ni praise and worship. Mungu ashuke wakati watu wanahubiri. Mungu ashuke. Mungu anashuka tu katika sifa na maabudu. Anasema si show, na hatutaki show up. Tutafundisha pole pole, tutaelekezana tu pole pole. Tunataka praise and worship. Tunakataa mapepo ya Marekani, kitu inaitwa ndio niko nawaambia hapa. Desturi ya Wayahudi, Kabali Juif, inawatoa watu kuabudu Mungu. Inafanya watu twende, twende hivi, hey, twende hivi, hey, twende hivi. Sasa watu wanarukaruka, lakini uwepo wa Mungu zero. Tunataka kuimba, tunataka kusifu, tunataka kuabudu na uwepo wa Bwana. Lengo ya kusifu na kuabudu, kwa sababu Mungu afanye nini? Ashuke. Mungu si mtalii. Akishuka, angalia, kila rais akija anatembea na vitu vyake vyote. Na Mungu kwa sababu ni Mungu, iko na kila kitu. Akishuka, pesa analeta, magari analeta, vitu impossible vinafanyika katikati yetu. Tunataka Mungu ashuke katika presence yetu. Akiwa Mungu, sisi tunageuka kuwa waabudiaji. Sasa ibada ina sehemu tatu. Nisikilize vizuri. Sehemu ya kwanza ya ibada ni sifa na kuabudu. Na wakati wote mshirika anaingia kwa ibada, amekuta ibada ya kuabudu na kusifu imepita. Hiyo siku atakuwa kwa ibada ya Come and See Fellowship, lakini hatakuwa kwa ibada ya mbinguni. Naelewa ibada ya Come and See Fellowship, ibada ya TAG, ibada ya AGT, ibada ya CLC, ibada ile yote haina jibu kwa maisha yako. Ni ibada ya mbinguni peke yake inajibu kwa maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu mwenyewe anataka kukua apate solution kwa mambo yake yote. Ni mtu mwenyewe anajitahidi kusiwe na siku yoyote anakosa ibada ya kufanya nini? Ya kusifu na kuabudu. Anapatikana mapema. Lakini mtu mwenyewe anakuja wakati anataka, muda anataka, ajali haimsumbui. Mimi nasikia aibu ninapofika kwa ibada kuchelewa. Hiyo ni tangu niokoke. Nasikia aibu, najiona sifai. Ninapokuja kwa ibada, nafika ibada nakuta ibada ya kusifu na kuabudu imepita. Kwa sababu Mungu anashuka katika sifa na maabudu. Anapokuja analeta, anaposhuka wagonjwa wanapona, anaposhuka wasio na kazi wanapata kazi, anaposhuka wenyewe hawana waume wanapata waume, anaposhuka wasio na watoto wanapata watoto. Sasa yeye si mtalii, anatuletea vitu vyake. Kwa hivyo before uombe, kabla hujaomba, thibitisho na sifa tatu. Yeye ni baba na wewe ukuwe mwana kweli. Namba 2, thibitisha yeye ni mfano na wewe ni mtumishi na unamtumikia kwa hali na namna yote.
Namba 3, thibitisha yeye ni Mungu. Na kuabudu inamaanisha mambo tatu: kusujudu, hapana kupiga goti mbele ya mtu yeyote. Hata mhubiri awe na sifa kiasi gani, usimpigie goti. Kupiga goti ni kuabudu Mungu. Ukiyapigia mtu magoti unamwabudu yeye, na sisi hatuwezi kuabudu watu, tunaabudu. Maana ya pili, kuabudu ni kuinua ukubwa wa Mungu. Hata watu wafanye nini, Mungu anabaki kuwa Mungu. Angalia Wamarekani kusudi walete, Wachina, Wajapani kusudi walete vitu hapa kwetu. Ukienda pale port unakuta mameli. Mameli ni chuma kwa chuma, na hii chuma kwa chuma inabeba magari, ni vyuma kwa nini? Kwa vyuma, na inaelea. Na unapoona hivyo kabisa, unawaheshimu wa Marekani, kwa sababu ukitupa shindano ndani ya maji inazama, lakini meli inafanya nini? Inaelea. Ukiona hivyo napigia, kuna vitu vingine mnafanya, unaona napiga saluti, ni moja ya ishara 72 ya kishetani. Kwa maneno ya Mungu, hapana kufanya kitu haujui maana yake. Hakikisha kitu nakifanya na kijua maana yake ni nini. Kama kuna nyimbo moja iko hapa mzuri ya hawa vijana hawa wale wanani hao, huyu kijana wao mmoja atakuja hapa Jumapili, Agape. Unaona eh? Wanaimba nyimbo zuri, iko nyimbo kule mwisho wale cheka cha cheka cha cheka cha cheka cha cheka cha cheka na watu cheka cha cheka cha cheka cha, lakini uzuri kwa maneno ya Mungu ina maana gani? Na chekecha nini? Lazima kila kitu unachokifanya kwa maneno ya Mungu ujue maana yake sahihi, na kama hujajua maana yake ujizuie. Na napenda kuambia, tunapoabudu kusifu, kuna dansi ya dunia na dansi tunachezea Mungu, hatuchezee binadamu. Katika kucheza tu utaona kesa kabisa huko unacheza watu wakuone, na katika kucheza utaona kabisa huko unacheza unamchezea nani? Mungu. Sasa nakwambia, ukitupa shindano ndani ya maji inazama. Lakini Marekani, China, Japani wanatengeneza vyuma na inabeba magari vyuma na aielewe, unaona kabisa unawaheshimu. Lakini hata wafanye hivyo, Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu alipotoa taifa ya Israeli Egypt, Misri, na walipofika mbele ya bahari ya Shamu, Mungu akaona akitengeneza meli ataitwa Mjapani, ataitwa Mchina, ataitwa Marekani. Mungu akapasua bahari ya Shamu. Marekani haiwezi kupasua bahari ya Shamu. Mungu anabaki kuwa nani? Mungu. Ukitoka hapa uende Marekani kwa ndege, unapopanda ndege unaheshimu wazungu kabisa, unaona hawa watu special. Tena ndege ya Trump ni hatari, inaenda na ndege 8 kwa sababu hawataki isimame njiani, kwa sababu hakuna ndege kwa sasa kama ile ya kiasi yao inaweza kutoka hapa Dar es Salaam na masaa 18 ifike Marekani, mafuta itakuwa imeisha njiani. Lazima wapite Dubai au wapite Amsterdam, Holland. Na wanaogopa ndege ya rais kwa sababu Marekani ana enemy wengi, adui wengi wa terrorist. Wanaogopa ndege ya rais isimame njiani, wanaweza kutokea chochote. Wanatembea na ndege ya kuiweka mafuta ikiwa angani. Ndio utakubali teknoloji iko kwa kiwango gani? Na unapoona Wamarekani wanafanya vitu kama hivi, hata mpaka unaweza kushuka. Na ndio shida mingi ya Waafrika. Mwafrika na akili akiwa mbele ya mzungu kila kitu yes, yes, yes. Mzungu ni mtu kama wewe. Lakini Yesu alipokuja hapa duniani, alipomaliza kazi, anataka kurudia mbinguni, akaona akipanda Air Force One watamwita Mmarekani, akaamua kupaa pole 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 pole. Wamarekani wanashangaa, Wachina wanashangaa, Wajapani wanashangaa, Wafaransa washangaa, Waingereza anapaa. Mwingereza akipaa atashuka chini, Marekani akipaa atashuka chini. Kwa hiyo Mungu Anabaki kuwa. Ndio tunakuja kuabudu, ni kumaanisha mambo tatu. Tunakuja namba one, kushuka kwa magoti, kumsujudu, kuambia sisi ni wadogo, wewe ni mkubwa. Namba two, kuinua ukubwa wa Mungu, na namba three, kumshukuru Bwana. Sasa unapokosa ibada ya kwanza, Mkristo sahihi, sisi sio Wakristo, ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sahihi wanakuja kwa ibada mapema, kwa sababu wasikosekane kwa ibada ya wapi? Ya mbinguni, ya praise and worship. Na ndio nakwambia makanisa yote yenyewe unakuta watumishi wakati ibada ya kusifu na kuabudu wanakaa kwa maofisi, ni watu wanaabudu miungu. Kitu mtu wa Mungu aweze kukosa. Mungu atafute pesa, Mungu atafute wahubiri, Mungu atafute waimbaji, Mungu atafute chochote. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Na mtu akianza kukosekana katika ibada ya kuworship God, yeye anageuka kuwa Mungu. Najua unakuta Yesu kisha kufundisha jioni, anapanda kwa mlima, anaenda kuimba. Yesu alikuwa anaimba, soma Biblia, anaabudu. Nani Mungu? Anaimba. Kama Yesu anaimba, kama Yesu anaabudu, kama Yesu anapiga magoti, sisi ni kina nani? Na hizi sifa tatu, yeye alikuwa baba na Yesu alikuwa mwana, yeye alikuwa mfalme na Yesu alikuwa mtumishi, na yeye alikuwa Mungu na yeye alikuwa mwabudiaji. Ilisababisha chochote Yesu aliomba, mbingu ikafanya nini? Ikajibu. Na Baba yangu wa mbinguni, uwe na sifa tatu: awe baba kwako na wewe ukuwe mwana, awe mfalme kwako na wewe ukuwe mtumishi, awe Mungu kwako na ugeuke mwabudu. Nakwambia chochote utaomba, nakwambia hata before uombe mbingu ndio unakosa vitu mingi yenye haishawishi mbingu, haivutiwi na wewe. Kunakosa vitu mingi, mbingu inakosa kuvutiwa na wewe. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.